Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Lakini tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo hofu inazidi kuongezeka katika Ukingo wa Magharibi ambapo unaweza kuwa kama Gaza ya pili. Tangu jeshi la Israel lianze uvamizi mkubwa katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel kaskazini mwa Israel, maelfu ya Palestina wamelazimika kuyahama makazi yao katika kambi ya wakimbizi huko Jenin, Tulkarem na kwingineko. Katika lango la kambi ya wakimbizi ya Jenin, baadhi ya wakazi wa mji unaokaliwa wa Ukingo wa Magharibi walitazama kwa umbali salama jinsi ambulensi za Wapalestina na magari ya kijeshi ya Israeli yakiingia na kutoka. Wengine walitoka nje huku nyuso zao zikiwa zimechoka na vitu vyao vichache mikononi mwao. Wakazi hao wanasema wamemalizana na Gaza na sasa walikuja hapa kwetu katika Ukingo wa Magharibi kulipiza kisasi kwetu. Wakazi hao zaidi wanasema kwamba kama raia hatuhisi usalama wowote hapa. Tarehe 21 Januari, mara tu baada ya makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza kuanza kutekelezwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza operesheni kubwa na muhimu ya kijeshi huko Jenin katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina. Kambi hiyo ya wakimbizi inachukuliwa na Israel kuwa ngome ya wanamgambo hao. Tangu wakati huo, mashambulizi mapya ya kijeshi ya Israel yameongezeka hatua kwa hatua hadi katika miji na vijiji vingine katika eneo hilo kama vile Tulkarem, mji mwingine mkubwa kaskazini magharibi mwa Ukingo wa Magharibi. Mji huo una kambi mbili za wakimbizi, Tulkarem na Nur Shamsi, zilizojengwa baada ya kuundwa kwa Israel mwaka 1948 ili kuwahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao. Kimsingi hali si nzuri katika maeneo hayo ya Ukingo wa Magharibi mwa Israel. Hata hivyo, vita katika eneo hilo ni kwamba vinazidi kuongezeka siku hadi siku. Israel imeapa itapambana na wapiganaji. Israel imeapa itapambana na magaidi katika eneo hilo ambao kwa kiasi fulani inadai wamekuwa gumzo na wamekuwa ni hatari kwa usalama wa Israel. Uvamizi upya huleta uharibifu zaidi. Eneo hilo si geni katika operesheni za jeshi la ulinzi la Israel IDF kukabiliana na ugaidi. Uvamizi huo umeongezeka kwa kiwango na upeo tangu shambulio la kigaidi la Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Operesheni ya hivi punde ya Israel ilienda sambamba na kuapishwa kwa Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amesema hivi karibuni atatoa tamko kuhusu mipango ya Israel ya kutoa Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan. Uvamizi huo mpya unajumuisha mashambulizi ya anga na uvamizi wa ardhini na kusababisha miundombinu kuharibiwa, kubomolewa kwa nyumba, kufukuzwa kwa wingi, vifo na kukamatwa kwa raia. Watu hapa wanahofia kwamba Ukingo wa Magharibi unaweza kuwa Gaza ya pili, kwa maana mashambulizi yanayoendelea yanaharibu miundombinu kama ilivyokuwa katika ukanda wa Gaza. Huku kukiwa na mashambulizi makali ya vikosi vya Israel, wataalamu wana wasiwasi kuwa Ukingo wa Magharibi unaweza kuwa wa pili kwa kushambuliwa huko Palestina, na kwamba katika kipindi hiki bado mashambulizi yamekuwa ni makubwa mno, mashambulizi ambayo yanafanywa na jeshi la Israel tangu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la wapiganaji la Hamas ambao walianza mapambano tangu Oktoba mwaka 2023. IDF inafanya kazi kwa nguvu katika kambi ya wakimbizi ya Jenin ili kuzuia magaidi na kuharibu miundombinu ya ugaidi kama tulivyoona hapo leo. Waziri wa Ulinzi wa Israel Israel Katz alisema mnamo Januari 29, akiashiria mabadiliko ya uwezekano wa sera. Kambi ya wakimbizi ya Jenin haitarejea kama ilivyokuwa baada ya kukamilika kwa operesheni. Vikosi vya IDF vitasalia kambini hapo ili kuhakikisha kuwa ugaidi haurudi tena. Haya yanajiri baada ya operesheni ya vikosi vya usalama vya Palestina katika kambi hiyo dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina. Mamlaka ya Palestina ina sheria ndogo tu katika sehemu fulani za Ukingo wa Magharibi unaokaliwa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya wakimbizi 40,000 wa Kipalestina sasa wamefurushwa kwa lazima kutoka katika kambi hiyo. Tangu kuanza kwa operesheni ya Israel, OCHA ya Umoja wa Mataifa inaripoti kuwa Wapalestina wasiopungua 39 wameuawa, wakiwemo 25 huko Jenin, 10 huko Tubas na 4 huko Tulkarem. Miongoni mwao wakiwemo wanamgambo na raia, akiwemo mwanamke mjamzito mwenye miaka 23 na mtoto mchanga. Wanajeshi wa IDF wamewaua zaidi ya wapiganaji 60 wa Kipalestina na kuwaweka kizuizini zaidi ya 210 katika operesheni inayoendelea, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti siku ya jana Alhamisi. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.